Okay, we back again with TZ Time Online TV na catch up ndio inakuwa inatusababisha tunapata michongo ambayo inaendelea duniani, na kikubwa kuliko vyote ambavyo metaladadi mjini ni ile issue ambayo ni Sallam SK. Tunakumbuka kwamba ameweza kufanya interview kubwa sana katika online TV ya Dizim, na ameweza kuzungumza mengi kuhusiana yeye na Clouds FM, na ameweza kueleza chanzo cha ugomvi wao yeye na Clouds, na of course ameweza kusema wazi kabisa kinaga ubaga kwamba Harmonize ndio chanzo cha ugomvi wa Wasafi na Clouds FM. Sasa ameweza kuzungumza mengi kabisa na of course ameweza kueleza vizuri na ugomvi umeanzia wapi. Anasema kwamba Harmonize ni msanii ambao walimuandaa kwa muda mrefu, of course ukiachilia mbali kumwandaa video platform na nini na vitu kama hivi hapo, of course akaweza kuwa mkubwa na of course Clouds wakaweza kumwona na kumtaka kufanya show ya After School Bash ambayo huwa inafanyika mwisho wa mwaka baada ya wanafunzi kuweza kupata likizo, kwa inakuwa inakutanisha vijana. Sasa ukizingatia kipindi ambapo Clouds wanamhitaji Harmonize, alikuwa tayari ameshatoa nyimbo ya Aiyola bado ambayo amefanya na Diamond Platinumz. Sasa unajua goma ukifanya na Diamond Platinumz bwana, huwa inaenda mbali, lakini pia huwa inakuwa kubwa, na mi nimeweza kufanya utafiti na kufahamu kwamba kila mtu ambaye anafanya kazi na Diamond Platinumz lazima nyimbo yake iweze kuwa na viewers wengi, na pia subscribe lazima wapande. Sasa of course hii ndio ilimfanya Harmonize kuwa mkubwa na Clouds kumuona, of course ukizingatia kwamba alikuwa hajafanya show yoyote ile Dar es Salaam, ndio ilikuwa kwa mara yake ya kwanza. Sasa Clouds baada ya kumuita wakamtaka Harmonize bure kabisa. Sasa hiyo haikuwa kesi kwa WCB kuweza kumtaka Harmonize kufanya show bure, of course ukizingatia kwamba kwa Clouds wao walikuwa wanaona ni kama wanampa platform. Sasa Wasafi nao pia wakasema sawa, sio shida, sio kesi, lakini basi wamhudumie kuhusiana na mavazi. Wamekubali kweli waweze kumchukua bure, lakini basi mavazi wagaramie. Of course Harmonize ana madensa pia wagaramiwe. Sasa Clouds bwana wakaona sasa ni kama utovu wa nidhamu hivi, na akaona kama ameshushiwa heshima. Sasa kaweza kugaili na hawakuweza kufanya kitu chochote kabisa. Kilichofuata sasa ilikuwa ni mwendo wa kuminya ngoma. Ngoma hazikupigwa tena kuanzia Diamond na kizazi chake, yani ngoma zilikuwa hazipigwi kabisa. Sasa bifu likaanza kuwa kubwa sasa, na Clouds wakaanza kuziminya nyimbo. Of course nyimbo hazikuweza kupigwa tena baada ya issue ya Harmonize kutokwenda kufanya show. Wasafi walikuwa wameshakubali kumtoa, lakini kitu kidogo tu ambacho kwa anahitaji aweze kuhudumia, kwa sababu Harmonize tumemblandi, tumetumia nguvu nyingi kumtengeneza, basi hata nguo yani aweza kuvaa nguo nzuri na madensa wake at least kutengeneza show kuwa nzuri. Wakashindwa Clouds, lakini walikuwa wanaweza kumfanya hivyo. Of course ukizingatia Clouds wana wadhamini wengi, unaona, na of course watu wa nguo wapo wengi, wangekuwa na uwezo tu wa kusema basi tutaweza kumfanya hilo na nini na issues kaweza kwenda sawa, lakini mimi nachoona hapo ni kwamba ni busara tu zilishindwa kutumika hapo, that's why ndo maana ikawa imetokea hivyo. Na sasa
Vile unavyomuona Diamond Platinumz before walivyokuwa wako vizuri na Clouds FM. Sasa kama uliwahi kuona show yoyote ya Tigo Fiesta akiifanya au akitumbuiza Diamond Platinumz, anasema kwa mujibu wa Salamu, anasema kwamba Diamond Platinumz hakuwahi kulipwa pesa yoyote. Yani kama uliwahi kuona yani zile show kubwa, jinsi ya kuandaa vitu kwa ukubwa ule wote, yani hakuwa akipata pesa yoyote. Sasa hey, hii inashangaza kweli kabisa.
Sababu ilianzia hapo na baadaye ikaenda basi WCB na wakasema inshallah ngoja tupambane, na wakapambana wakapambana wakapambana, wakaleta wasanii wengine, mziki ukawa ni mkubwa, ngoma zikazidi kuwa kali. Of course ni ajabu sana mtu kumbania nyimbo zake, lakini ukamwona anatoboa, basi mwisho wa siku wakaanza kurudi na kuanza kucheza ngoma. Kwa mfano ngoma ambazo walianza kucheza, tunakumbuka Kusaga aliweza kuzungumza Kwamba eti waliweza kucheza nyimbo za Mbosso na mwisho wa siku WCB wakaomba kuandikiwa barua kwamba ni kwa nini wanacheza, kwa nini mwanzo hawakucheza na sasa hivi wanacheza. Sasa hicho kwa Kusaga kilimwea vigumu, that's why na kusema okay, mimi niweze kuandika nyimbo, mimi niandike barua ya maelezo niwaeleze WCB ni kwa nini wanacheza nyimbo sasa hivi na kwa nini mwanzo hawakucheza. Of course kwake ilikuwa kama ni kujishusha, that's why ndo maana akasema hawezi kuandika. Sasa Sallam SK ameweza kuzungumza kwamba ni lazima aweze kuandika barua ili tuweze kujua, na mimi nilisema hili kwa wema. Sallam anasema mimi nilisema hili kwa wema tu nikitaka kujua kwamba mwanzo tulikosea wapi, ili leo tuandikiwe barua kwamba bwana, kosa lenu lilikuwa ni hili na hili na hili, ili hata kesho tunapowaruhusu muweze kupiga ngoma zetu, tusije tukajirudi tena nyuma tukakosea. No. Sasa huyo ni Sallam SK ameweza kuzungumza, lakini pia kubwa kuliko yote ni kwamba ile issue ya tulikuwa tunamsikia Kusaga akisema kwamba yeye sio mmiliki, I mean sio business partner wa na Diamond au na Diamond Platinumz, bali yeye anawasaidia tu. Sasa Sallam SK ameweza kuliweka wazi na kuzungumza kwamba eti bwana, ni kweli kwamba Kusaga sio mmiliki wa sio business partner na Diamond, ila mke wake na Joseph Kusaga ndio partner na Diamond Platinumz. Sasa of course Diamond, I mean Sallam SK mzee Mendez ameweza kuliweka wazi hilo na kuliweka sawa, lakini ukija kulitohoa bwana na kuliangalia vizuri ndio yule yule. Sasa mke wake ndio business partner na Diamond, means kwamba nyuma ya mke kuna mme, na mme nani? Ndo Kusaga huyo. Sasa unaweza ukawa unachakachua vizuri na unaangalia kwamba ndo kile kile kitu. Sasa ameweza kuzungumza mengi Sallam SK, na akaweka wazi kwamba issue za Rich Mavoko na Harmonize kutoka WCB hiyo ni issue la kibiashara. Sasa tunakumbuka pia Harmonize aliweza kuulizwa katika katika interview nyingi na akasema kwamba WCB kuna matatizo, so yapo mambo mengi ambayo yamenifanya niweze kutoka, lakini kwa kuwa mimi ni siwezi kuzungumzia hapa kwa sababu kwanza taishusha brand ya WCB, lakini pia kuna watu wengine wana ndoto na wana malengo ya kufika mbali, so hebu niliache hilo. Sasa Sallam SK ameweza kumjibu na kumwambia kwamba awe mwazi tu na azungumze, kwa sababu akizungumza hakuna kitu kizuri kama kuweka wazi, na of course yeye ni binadamu, anaweza akajifunza na akagundua ni wapi amekosea, lakini kwa upande wao wanaona hawana tatizo kabisa na Harmonize. So this is Catch Up and I'm your boy Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Natokea TZ Time Online TV, ndio wanifanya ni vimbe na kuwa na sauti moja ya kibabe, yani ubabe ubabe. Ciao.